To my channel. And also press this bell icon.
Lakini hivi vitu vitatu huwa vinaletwa na utawala bora. Utawala bora ndio utaleta benchi la ufundi bora. Sawa, utawala bora ndio utakaoleta nini? Kikosi bora. Utawala bora ndio utakaoleta nini? Mashabiki bora, kwa sababu mashabiki bora lazima wawe katika forecast, wawe katika good planning, wawe katika nini? Katika coordination nzuri, na wawe katika good governance ambayo ina transparent and nini accountability. Lakini kikubwa sawa ni management. Yaani utawala wa Simba tunahitaji utawala unatakiwa ujitathmini, kwa sababu mwenendo wa timu yetu kwa sasa hauko vizuri. Mwenendo hauko vizuri. Sasa hivi ni takriban mechi ya 6 Simba hatujapata matokeo, na leo tunaenda kucheza mechi ya 7 na KVZ. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa timu yetu haiko vizuri. Target zetu zote mwaka huu zimefeli kasoro target moja ambayo ni ngao ya hisani, na sidhani kama iko katika target ya Simba. Lakini target ya Simba ilikuwa ni vitu vitatu. First of all, klabu bingwa ambao ni lengo letu kutoka robo kwenda nusu. Target ya pili ni kombe la FA, target ya tatu ni kombe la nini la ligi. Lakini sawa, we have already finished about what? Club champion tayari, kwa sababu ya kushinikizwa aidha kwa kutumia nguvu au kumpiga au kumfanya nini. Kwa hiyo hivyo vitu Simba havijawahi kutokea na nadhani havitatokea, na tunamwomba Mungu aviepushe mbali. Lakini awali ya yote, mwisho wa siku nilipigiwa simu na afisa upelelezi wa wilaya akaniita, sawa, katika kituo cha nini cha Msimbazi, sawa, hapo Kariakoo. Nikaenda, nilipofika naye pale, nilipofanya naye mazungumzo, akanizungumzia hicho hicho ambacho mimi niliona kabisa hapa nimefanya nini, nimeteleza. Lakini mwisho wa siku akanambia usiwe na tabu, twende afisa upelelezi mkoa kanda maalum, sawa, anakuhitaji. Ikabidi tukatoka tukaenda zetu mpaka kwa mabosi kule juu. Tulipofika pale nani polisi, mwenelewa bwana, tukaingia kwenye ofisi ya afisa upelelezi wa kanda maalum, naye akaniambia hayo hayo, bwana GB 64, sawa, tunashukuru unaujenga mpira, lakini hicho ulichokifanya sawa ni uvunjifu wa nini? Uvunjifu wa sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo hapa tutakuzuia, sawa, uweze kuiona hii mechi mpaka tutakutoa siku ambayo mechi imefanya nini, imekwisha. Kwa hiyo tamati ya mechi ndio wewe utafanya nini, tunaweza tutakuachilia. Basi mimi kwa sababu nimekifanya kitu sijapinga, nikamwambia bwana mkuu, mimi nimeappreciate hicho na nimekubaliana sawa na hiyo hali. Basi nikaenda nikachukuliwa maelezo, nikapelekwa zangu wapi? Nikapelekwa zangu underground, nikaenda kukaa na vijana wenzangu ambao nao vile vile walitenda makosa, tukakutana kule chini, nilikuta takriban watu 40 50. Lakini kikubwa sawa, nilipongeze jeshi la polisi kwanza. Yaani jeshi la polisi na uongozi wa Mama Samia sawa, kwa kuchukua tahadhari kwa vitu kama hivi vinavyotokea, kwa sababu leo nimefanya mimi, kesho atafanya mtu mwingine, anaweza akafanya kitu kikubwa zaidi. Sawa, anaweza akakifanya kwenye siasa, lakini kwenye mpira sisi mara nyingi watu wa mpira waga hatuna swaga hizo, na ndio maana hakuna historia mbaya mbaya. Ingawa 2012 Yanga alipopigwa goli 5 alishawahi kufanya kitu kama hicho, lakini bila nini? Bila kumwaga damu. Mchunga alijiuzuru na akaiachia nini? Akaiachia timu. Lakini nalipongeza jeshi la polisi sawa la kanda maalum chini ya nani? Chini ya kamanda Muliro, ambaye yeye sawa alikuja baadaye akaniambia, bwana GB 64, hapa kuna 1 2 3. Sawa, kwa hiyo tutakuhifadhi mpaka mechi itakapofanya nini, itakapoisha, na tutaangalia nini kitakachotokea uwanja wa Taifa. Sawa, mimi nikamkubalia, sawa, nikachukuliwa nikawekwa zangu chini. Lakini kikubwa ni kuwatoa wasiwasi. Wengi walikuwa na wasiwasi, labda huenda mengine kuna madhira yoyote yaliyofanya nini, yalionikuta kule. Sijakutwa na kitu chochote, sijafinywa na bisibisi wala si spatra wala kitu cha aina yoyote, hata kupigwa hata kibao. Sawa, zaidi ya maneno ya kunifariji, sawa, na maneno matamu kutoka kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu polisi nao ni watu. Mule kuna mashabiki wa Simba, kuna mashabiki wa Yanga, na kuna wasiokuwa na mpira, na kuna mashabiki wa Azam. Umeelewa bwana? Nilikutana na mashabiki wangu, nashukuru. Umeelewa bwana? Tukapiga sana selfie, tukapiga sana story, tumebadilishana namba, na hata siku ya kutoka, sawa, yani nilikuwa na enjoyment, nilikuwa nakula kwa wakati. Umeelewa bwana? Sometime mpaka una hichi nini tena umeletewa hichi, mara umeletewa hichi, mpaka mapolisi vyakula vinafanya nini? Vinagongana. Kusema kweli, wana ukarimu hali ya juu na sifu, sawa, jeshi la polisi especially pale Central, sawa, kwa sababu sengine sijafanya nini, sijaingia. Kwa hiyo siwezi nikaongelea. Mimi naongelea sehemu ambayo nimefanya nimeongelea, kwa sababu no data no right to speak. Mimi naongea sehemu ambayo nilipopatia data, sikupatwa na tatizo lolote, na hata sio mimi tu kwamba eti wameniogopa labda mimi GB 64, no. Umeelewa? Watu wote wanaokuja pale, yani utendaji unauona, umesimama unashangaa polisi anakuja anakuuliza bwana una tatizo gani? Ushasaidiwa. Kwa hiyo yani utendaji ni wa hali ya juu. Kwa hiyo namsifu mama na utawala wake, kusema ukweli, sawa. Jeshi la polisi limebadilika sana, liko kisasa sana. Kwa hiyo moja kwa moja hata watu kuwasikiliza mle ndani, hakuna mtu anaonewa. Una shida, askari akiingia ukigonga tu, Sawa, anakuja wanakusikiliza, bwana anahitaji nini, labda anahitaji bwana umpigie namba nani, namba simu hapa, mpigie ndugu yangu ili wajue kama niko hapa, chakula siletewi, watu wanakula kwa wakati. Kwa hiyo sikupatwa na tatizo lolote. Kwa hiyo mimi kama mwana Simba, sawa, nashukuru sana, na vile vile natoa shukrani kwa viongozi wa Yanga, sawa, ambao walikuwa represented na Mwalimu Yanga, naye vile vile waliparticipate kwa sababu mwalimu ni kijana mwenzetu ambaye alikuwa anakuja tunashinda naye hapo kwenye kijiwe cha kahawa, amejifunza mengi kwenye kijiwe cha kahawa, sawa. Alikuja baada ya kupata taarifa tu, alikuja, sawa, wakawa naye na meneja wangu wanashughulikia swala zima la kufanya nini, la kunitoa pale ndani. Umeelewa bwana, mpaka tunakuja tunafanikiwa, wanafanikiwa, wananitoa pale ndani. Siku ya Jumapili nilikuwa naye. Na nashukuru watu wote waliofanya nini, walionichangia. Alikuja alinikabidhi kiasi cha pesa, sawa, ambayo ilikuwa ni 200,000, 100,000 siku ya kwanza, 100,000 siku ya pili. Walikuja walinikabidhi kama pole yangu kutoka kwa nini? Kutoka kwa wanayanga kwenye tawi lao. Kwa hiyo mimi namshukuru kwa sababu mpira sio uadui. Yaani hii inadhihirisha jinsi gani mashabiki, sawa, mashabiki wa mpira Tanzania, mpira wetu sasa umefanya nini? Umekuwa na kuna mabadiliko makubwa kwamba ligi yetu imekuwa transformed. Yaani kutoka katika namba kubwa imekuja katika namba ndogo ambayo ni namba 5. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba mpira wetu umebadilika, ligi yetu imebadilika, na hata sisi mashabiki vile vile tumefanya nini? Tumebadilika. Kwa hiyo mimi na say thanks to them. Na even all the people, all the people they not support me. Sawa, wakati niko katika matatizo vile vile, sawa, mimi ni Muislamu, sawa, vile vile mchungaji wangu yeye ni Mkristo. Sisi kama wanadini tumewasamehe, yani sina ugomvi na mtu yoyote. Anayehitaji kunipigia simu anipigie, ingawa wakati niko kule sijaonyesha ushirikiano yoyote na msemaji mdogo mdogo wa aina yoyote, ambao wasemaji wenzangu mashabiki wenye mvuto. Hakuna hata shabiki mmoja ambaye aliyenijulia hali wala aliyekuja pale kuniulizia, wala hata kama even wakati niko inside, hata nilipotoka. Ni mtu mmoja tu ambaye alinipigia simu ambaye ni Mzalamu, kaka yangu, swaiba wangu. Sasa sijui aliumizwa na kabila kwa sababu mimi ni Mzalamu mwenzie, namshukuru sana, alinipigia simu akanipa pole. Lakini waliobakia wote ni nani? Hakuna aliyefanya hivyo. Vile vile namshukuru Agnes Simba, ingawa kunipigia simu lakini aliniongelea. Kuna clip inatembea humu mpaka sasa hivi ina watu wengi, watu wengi wamejua. Sawa, Agnes aliongea mpaka machozi anafanya nini anamtoka, lakini aliongea juu yangu nani? Juu yangu mimi. Kwa hiyo moja kwa moja mimi nampa big up, sawa, nampongeza na vile vile namshukuru. Na naushukuru uongozi wangu wa tawi vile vile mwenyekiti wangu ambaye vile vile alikuwa bega na bega na mimi wakati nakamatwa. Sawa, wakati nilipopatwa na ile kazi, nilipopigiwa simu, nikampigia simu na yeye nikamtaarifu pamoja na meneja wangu, tukaambatana pamoja mpaka tunafika Central, umeelewa, tuko naye mpaka wanakuja wananishughulikia na fani natoka. Cha tatu nawashukuru vile vile wana Karume wa Coffee Center ambaye vile vile watu walimwaga mpaka machozi yao baada ya kusikia ndugu yao sawa naenda wapi na kwenda niko Lupango. Sawa, walitoa michango yao, wakawa wanatoa hela wananiletea vyakula. Kwa hiyo nawashukuru sana na nawashukuru mashabiki wangu wote, sawa, wa GB 64, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Azam, wote wa Tanzania kwa ujumla, wote ninafanya nini? Ninawashukuru. Cha nne nilichokuwa nataka ukiongelea ni msimamo. Swala la msimamo huko pale pale, msimamo wetu sisi uko pale pale. Msimamo wetu ni kuijenga Simba, lakini hatuitaki kuijenga Simba katika negative sense, but we want to make Simba katika constructive margin in positive what positive sense. Lakini hili litazungumza katika pande zifuatazo. Pande ya kwanza, utawala. Kwa sababu mimi wote know, sawa, ili uwe na timu bora lazima uwe na vitu vinne. Sawa, uwe na utawala bora, uwe na benchi la ufundi tena nini katika hatua ya 16, 16 bora. Kwa hiyo kilichobakia hapa ligi, na ligi 70% tayari tumeshafanya nini? Kama tumeshaipoteza, ingawa ligi ni marathon, sawa, tuangalie ya Mungu, maanake ya Mungu mengi. Mpaka sasa hivi Yanga anatuongoza kwa pointi 12, sisi tukiwa na mchezo mmoja ambapo kama tutaushinda basi tutakuwa na pointi ngapi? Tutaongozwa kwa pointi ngapi? Pointi 9. Kwa timu, kwa ubora wa Yanga kwa msimu huu alioonyesha mpaka sasa hivi ni timu ambayo iko katika fomu nzuri, sawa, kimataifa, even hata katika nini? Katika mashindano ya ligi. Kwa sidhani kama tunaweza tukakompiti tukaweza tukachukua nini? Tukachukua ligi. Lakini all in all tunasema kabisa kwamba Simba inatakiwa ijengwe upya. Na ili kuweza kupata new Simba nini kifanyike? New Simba itakuja kwa mambo yafuatayo. Kwanza, first of all, uongozi wetu unatakiwa uhakikishe sawa, wanaishinikiza serikali ili kuweza kufanikisha mchakato wetu kwanza ukamilike. Kwa sababu huu mchakato, mimi ndio maana napendaga kutoa mifano mingi sana. Mfano wa kwanza ambao nautumia katika huu mchakato, huwezi kumlaumu Mo sasa hivi bosi wetu, huwezi ukamlaumu kwa sababu gani? Sasa hivi yupo kama mfadhili, bado hajawa mwekezaji rasmi. Sawa? Kwa hiyo ukichukua mfano, kwa mfano wewe kama wewe una mkeo, Wa ndoa, alafu una kimada, sawa? Wewe hapo utakayempa, utakayemhudumia kwa gharama kubwa ni yupi? Lazima utamhudumia kwa gharama kubwa mkeo, utamnunulia kiwanja, utamnunulia gari, lakini huwezi ukavitoa hivi vitu ukampa hawala. Umeelewa? Kwa sababu hawala siku yote anakumwaga, na hawala huwezi ukamchunga, hawala achungiki. Inawezekana ikawa na watu zaidi ya wewe. Kuna mtu wa vocha sasa hivi, watoto wa sasa hivi wa mjini wenyewe wanawake wanasema kuna bwana wa vocha, kuna bwana wa kumnunulia nguo, kuna bwana, yani wana wanaume wengi. Kwa hiyo huwezi ukamgharamia kwa gharama kubwa, lakini mkeo una uwezo wa kumgharamia kwa sababu una uwezo wa kumchunga. Lakini Mo kama Mo, kurudisha mfano kwenye mpira, sawa, tafsiri yake Simba, sawa, anatakiwa awe kama ni mwanamke wa ndoa. Kwa hiyo ndoa inatakiwa ifungwe kati ya Simba na nini na Mo. Maana yake uwekezaji utimie 100% kwamba bwana tayari Mo wewe 49% yako sasa inaanza kufanya kazi na 51% huko inaanza kufanya nini kazi. Tukicompile together we going to get 100% sawa katika masuala nini ya transformation. Kwa hiyo tunaiomba serikali ifanye sawa huu mchakato uwe rahisi na utimie, ili tuweze sasa kumwangalia Mo sawa kama atashindwa kuhudumia familia yake, kwa sababu mzazi bora alaumiwi, baba alaumiwi katika kuwagharamia watoto sawa wa mwanamke wa nje ya ndoa. Baba huwa analaumiwa katika kugharamia watoto wake wa nini wa ndani ya ndoa. Pale ndo unakuta alama zote. Hata ukienda BAKWATA kwa sisi Waislamu, kama utaenda Bomani kama umeoa serikali, kama utaenda kanisani kwa maaskofu kwa wale waliooa nini kanisani. Lakini all in all tunaomba mchakato viongozi mufuatilie, na serikali kama wanaielewa uzuri wake. Simba ina mashabiki mpaka ndani ya bunge, ina mashabiki katika baraza la mawaziri na ina mashabiki vile vile katika government kuu, yani head of state. Kwa hiyo moja kwa moja naomba mkamilishe huu mchakato ili uweze kukamilika, ili tuweze kujua sasa tatizo liko wapi. Kitu cha pili, tathmini ya uongozi. Uongozi wetu unatakiwa ujitathmini, aidha mambo mawili: ujitathmini au basi ujiuzuru. Kama utashindwa kujitathmini, maana yake unatakiwa ujiuzuru. Tathmini ni ipi? Tathmini maana yake unaangalia hii timu wakati unakabidhiwa ilikuwa na nini, sawa? Hapa ilipo timu ina nini na huko inakotaka kuelekea inatakiwa ipate nini? Yani hapa we going to get what three process ambazo mwanadamu anapitia, yani past, present na nini na future. Haya ndio maisha ya nini ya mwanadamu. Kwa hiyo kama kiongozi unatakiwa past uangalie Simba ilikuwa na nini. Simba ilikuwa na vikombe vinne vya ligi, vikombe vinne vya FA, ilikuwa na ngao nne, ilikuwa vile vile ina heshima zake, ilikuwa na CV zake. Sawa, kwamba kwa Mkapa atoki mtu, kauli hiyo mlikuta. Sawa, vile vile Mwarabu hajawahi kupata matokeo kwa Mkapa, hiyo mlikuta. National tangu ianzishwe haijawahi kupata matokeo uwanja wa Taifa, hiyo mlikuta. Mmekabidhiwa timu. Sasa angalieni nyinyi hapa. Ndio maana neno tathmini, angalieni hapa. Sasa hapa mlipo, je, hivi vitu vipo? Je, makombe yapo? Umeelewa bwana? Ngao za hisani zipo? Historia ya Simba ipo, lakini ukiangalia kimtazamo hivi vitu vyote vishafanya nini? Vishapotea. Lakini tusijaji kuhusu huko. Siku zote unaambiwa angalia unapodondokea, sio ulipofanya, angalia ulipojikwaa, sio ulipofanya nini, ulipodondokea. Kwa hiyo uongozi kama utaweza kujitathmini kupitia mambo hayo, basi wanatakiwa wajitathmini ili kuijenga klabu yetu tena, kuijenga klabu yetu tena ili tupate klabu iliyokuwa bora ya msimu wa 18 19 mpaka kufikia nyinyi mnakabidhiwa msimu wa 21 22 ambao ndio ulikuwa msimu wa mwisho, na majonzi yakaanzia nini? Yakaanzia hapo. Na nini kifanyike sawa katika tathmini yenu? Baada ya kujitathmini nini mfanye? Kwanza kuleta sajili zilizokuwa bora. Angalia sajili walizokuwa wanaleta wenzenu. Scouting zilikuwa bora. Muangalie Kagere. Sawa, kwa upande wa striker muangalie Meddie Kagere, muangalie Chris Mushimba Mugaru, muangalie John Bocco. Simba inaanza kutengenezwa, John Bocco anaenda kutolewa Azam, analetwa Simba akiwa mfungaji bora wa muda wote. Kagere vile vile akiwa mfungaji wa muda wote ndani ya ligi ya Kenya na akiwa mfungaji bora wa misimu miwili mfululizo. Na kweli walivyokuja, John Bocco kachukua mifungaji miwili ndani ya Simba, Meddie Kagere kachukua mifungaji miwili ndani ya Simba. Tena kwa idadi kubwa ya magoli ambao mpaka sasa hivi mastreka wote wanaaso kuifikia goli 22 na goli 23 mpaka 20 ngapi? 24. Angalia vile vile kwa upande wa beki walimleta Onyango. Muangalie Onyango utendaji wake kazi, the way alivyoutenda. Alafu angalia ni nyinyi sajili mlizokuwa mnafanya. Kwa mfano kama yule Mohamed Ouattara. Umeelewa? Angalia vile vile hapa typical number 6. Sawa, defensive midfielder. Kipindi kile kule aliletwa James Kotei, akaja akaletwa Flaga Oliveira, akaja akaletwa nani? Akaletwa Tadeo Lwanga. Walifanya kazi katika kipindi cha misimu minne na tulipata bingwa nne, tulipata makombe manne na timu ikawa na heshima yake. Lakini je, nyinyi sasa hivi angalia, kuna Sawadogo huko ameletwa, umeelewa? Sasa hivi kuna Abubakari Sali. Lakini hivi vyote sawa, tufanye tufunike kombe, mwanadamu apite. Kikubwa kinachotakiwa, hata tukisema tuongee vipi, kama nyinyi ni wasikivu basi mtasikia, na kama si wasikivu Basi mtaendelea na hali zenu, kwa sababu nguvu ni ndogo ya kuweza kuwatoa. Hatuwezi tukatumia nguvu. Tukileta kutumia nguvu ndo matokeo yake yanatukuta haya yaliyofanya nini, yaliyotukuta. Nyinyi mnatakiwa mjitathmini. Kama kweli mnaipenda Simba, kama kweli klabu yako ni Simba, basi mnatakiwa mbadilike na mjitathmini, mjue kabisa sajili zinazokuja Simba kwa sasa sio hadhi ya Simba. What do you remember? Remember kwamba ligi yetu sasa hivi, wakati huko nyuma ligi ilikuwa nafasi ya 20, 30 mpaka 100. Sasa hivi ligi ni nafasi ya 5. Kwa hiyo quality ya wachezaji nayo inatakiwa iwe ya ligi nafasi ya 5, sio quality ya wachezaji ligi nafasi ya ngapi? Ya 10. Kwa sababu ligi ishajitransform, ligi imebadilika, vilabu nao vimekuwa transformed. Kwa sababu if we want to transform these clubs, lazima tujitransform sisi mashabiki, tu transform uongozi wetu nao vile vile mjifanye nini? Mji transform vile vile, hata wawekezaji wetu nao vile vile wanatakiwa wawe transformed, wabadilike. Ina maana wabadilike. Ili wabadilike kwa sababu gani? Kama ligi iko nafasi ya 20, wachezaji ulikuwa unaletwa milioni 100 100. Sasa hivi ligi inashika nafasi ya ngapi? Ya 5. Maana yake quality ya wachezaji inatakiwa iwe juu, kwa sababu ligi tayari ina mvuto, wachezaji wengi wakubwa wanavutiwa kuja kucheza ligi ya Tanzania. Na mfano mzuri mmeonyeshwa kwenye nini? Kwenye AFCON. Kwenye AFCON mmeonyeshwa kuna wachezaji wamewekwa benchi na wachezaji wanaotoka ligi ya Tanzania, tena wao wanacheza Ulaya. Kuna wachezaji wanachezea Ufaransa, mabeki wanachezea lile, wamewekwa benchi na beki anayetoka ligi ya Tanzania ambaye ni Enoki Inonga. Kuna wachezaji wakubwa wamezuiliwa na Baka ambaye yeye anacheza ligi ya Tanzania, ligi namba 5. Kuna wachezaji wanacheza Ulaya wamedhibitiwa na Baka. Umeelewa bwana? Kuna wachezaji vile vile, kwa mfano Aziz Ki Burkina Faso, kuna kipa Diarra, sawa, kuna makipa wanadakia Ufaransa, wanadakia Championship ya Uingereza, lakini waliwekwa benchi na Diarra ambaye anadakia wapi? Anadakia Tanzania. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba ligi yetu imebadilika na imekuwa na mvuto, sawa, kwa wachezaji wote waliokuwa wakubwa, mpaka nchi zimevutiwa na ligi yetu, na ndio maana wachezaji wao wakija huku wanawaita kwenye timu zao za taifa. Tumeona wachezaji ambao walivyokuwa kwenye nchi zao walikuwa waitwi, lakini wamekuja kwenye ligi ya Tanzania kwa sasa wanaitwa kwenye timu zao za taifa, alafu timu taifa kubwa ambao kama vile Kongo, Ghana, tumeona Kameruni, tumeona vile vile Ivory Coast, sawa, Pacome Zouzoua ameitwa, tumeona vile vile Burkina Faso Aziz Ki ameitwa, tumeona Mali, sawa, Diarra amefanya nini? Ameitwa. Na sio kwamba wameenda tu, wameenda ku play on, wameenda ku play off, hapana, wameenda ku play on, wamesababisha nchi zao zimefika katika hatua kubwa. Mfano Diarra kaisababisha nchi yake imeenda hatua ya robo finali. Enoki Inonga sawa ameenda mpaka nusu finali, mpaka kwenye kugombania mshindi wa tatu. Kwa hiyo unaona moja kwa moja kwamba ligi yetu sasa hivi ina heshima kubwa. Alafu tukumbuke hii ligi watu wamepambana. Ligi hii watu wameumia katika kuifanya hii ligi ije hapa. Mchango mkubwa umetolewa na Azam, sawa, katika kuionyesha ligi na kuisababisha ligi yetu ionekane all over the world. Watu wanafanya nini? Wanaanza amewekeza ndani ya nini? Ndani ya Simba. Ndio ilosababisha hii ligi inakuja kufikia hapa. Kwa hiyo huwezi kuondoa ubora wa ligi bila kumuondoa nani? Kumuondoa Mo. Vile vile huwezi kumwacha GSM, naye amekuja ametoa mchango mkubwa. Sawa, amejifunza kwa Mo kwamba mwenzangu amewekeza, ngoja na mimi nikawekeze Yanga, upinzani ukawa mkubwa, na yeye amekuja amefika fainali shirikisho na amefika nini? Robo fainali klabu bingwa. Kwa hiyo moja kwa moja watu tusiwavunje nguvu. Siku zote binadamu unatakiwa uishi katika misingi minne. Msingi wa kwanza, kwanza ushikapo shikamana. Umeelewa? Ninaposema ushikapo shikamana, maana yake mtu anapokushika na wewe jishikilie, sio unajiachia. Sawa, mfano mimi viongozi wetu hawa wadhamini wetu pamoja na nani na wawekezaji wametupenda, wametushika. Vilabu viko vingapi mpaka wazichukue hizi Simba na Yanga? Tafsiri yake unaona moja kwa moja hao wametushika na sisi tunatakiwa tuwashikilie. Sawa, kuwashikilia maana yake tufanye mambo yaliyokuwa mazuri, tuwasapoti katika biashara zao ili hizi timu ziweze kufanya nini? Ziweze kuhudumiwa vizuri na nini, mashabiki wapate marriage na wao waingize chochote, sio wanaingiza hela baadaye wanakuja wanatangaza nini? Hasara. Tunatakiwa tuwasapoti, tununue vitu vyao. Ukija wadhamini vile vile tunatakiwa tuwashikilie. Kwa nini tuwashikilie? Mfano wadhamini wa jezi, tunatakiwa Yanga na Simba tuzinunue jezi zetu kwa wingi, tuzisupport timu hawa nani wadhamini wetu wa jezi, kwa sababu wametumia mabilioni ya pesa katika kutengeneza jezi. Ili warudishe hela zao, lazima tufanye nini? Tununue. Kwa hiyo viongozi nao wanatakiwa wapaswe wazisababishe hizi timu zifanye vizuri, ili na sisi tuweze kuwasupport nini? Tuweze kuwasupport hawa nini? Hawa wadhamini wetu wa nini? Wa jezi. Kwa hiyo moja kwa moja mimi naona kabisa. Jambo la pili tena vile vile, usimuuzi mtu anayekupenda. Mtu anayekupenda usije ukamuuzi katika maisha yako. Kwa sababu mtu akikupenda na wewe unatakiwa umpende. Kwa hiyo unatakiwa usimuuzi, kwa sababu ukimuuzi tayari atakuchukia. Akishakuchukia ndo tayari. Kama mambo kama haya. Umeelewa bwana? Leo unaiongelea uongozi wa Simba vizuri, unaiongelea timu yako vizuri. Lakini inapopotea ukiongea uhalisia watu wanakuchukia.
Sawa, tulikuwa tunawapenda, mnatakiwa muendelee kutupenda. Regardless tumeongea shit, regardless tumeongea ukweli, regardless tumeongea nini? Tumeongea vitu vizuri. Yani negative na positive, always you wanted to be responded to them. Kwa sababu negative ni za kwako, positive ni za kwako. Positive zitakujenga na negative zitafanya nini? Zitakujenga. Kwa hiyo viongozi wetu tunawaomba sawa muendane na misingi hii kidogo ikutoshe. Mtu anayekupenda usije ukamuuzi, usimuuzi mtu akupendaye. Vile vile ishi unavyoweza, sio unavyotaka. Ukiishi unavyotaka utapatwa na matatizo. Sawa, leo watu wangekuwa wanaishi sawa wanavyoweza, kwamba uwezo wangu ni kula dagaa, wale dagaa. Saa hizi kusingekuwa na malaya, kusingekuwa na wezi, kusingekuwa na watu wanamuuzi Mungu. Kila kitu kingekuwa kinaenda sawa bisawia. Hata ukiwa kiongozi, ukiishi unavyoweza, tafsiri yake utalizika na kile ulichokuwa nacho. Utoweza saa kufanya skendo za kwenye usajili, kwamba ufanye bargaining kwamba anatakiwa mchezaji wa bilioni 1, wewe ukatafuta mchezaji wa bilioni 2 na ni wa milioni 300 ili milioni 700 uweke pending iwe ya kwako. Hapo utakuwa hujautendea nini? Hujautendea haki. Lakini kikubwa, all in all, mimi nawashukuru sana mashabiki, nawashukuru sana watu wanaoingia kwenye mitandao na wanaonifuatilia. Na kikubwa kabisa nilitaka ambaye nilimweka wa mwisho kwa umuhimu mkubwa, ndio maana nilimweka mwisho. Mtu wa nne ambaye alosababisha mpira wetu uwe mkubwa na kuwe na mabadiliko makubwa ni Wallace Karia. Tangu utawala wake uingie, tumecheza AFCON 2, timu zimeenda robo finali karibuni mara 6. Simba, Yanga tayari kashafika finali na kashafika nini? Kashafika robo finali mara moja. Ndio kwa mara ya kwanza tumeingiza makundi timu 2, ndio kwa mara ya kwanza tumeingiza robo finali timu 2, ambapo barani Afrika hadi ukanda wa unafu ulishindwa kufanya hivyo, lakini chini ya utawala wa Wallace Karia Tanzania tumethubutu. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa Wallace Karia big up. Sawa, kama anataka kuendelea kutawala, kuongoza, basi aendelee kuongoza. Kama muda umeisha, basi aongezewe muda ili aweze kufanya nini? Ili aweze kuendelea kukuza mpira wetu, kwa sababu chini ya utawala wake tumeona sawa, tayari uongozi umehamia wapi? Umehamia Kigamboni, sawa, ambapo tawala nyingi zilishindwa kujenga uongozi uliokuwa bora, lakini tayari ameshajenga ofisi, administration office ziko wapi? Ziko Kigamboni. Tanga mimi nimefika mpaka kwenye academy zile zilizojengwa na tayari zinaanza kufanya kazi. Ila ushauri kwa nani? Ushauri kwa Wallace Karia, anatakiwa viangalie hivi vilabu. Pindi anavyoviona hivi vilabu vinafanya nini? Vinapindishwa, basi anatakiwa wafuate wale viongozi. Wewe ndio mwenye mpira wako, wafuate Mangungu, wafuate Try Again. Jamani, mnasikia washabiki wanavyoongea? Hebu jamani, hapa 1 2 3, nenda hapa, nenda hapa, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Wape ushauri kama ulivyowapa ushauri, sawa? Ulivyowapa ushauri mpaka wanakuja kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, basi hata katika uendeshaji wa hivi vilabu ili vistiki na viwe bora, basi watakuwa washauri. Kikubwa kingine, mtu wa mwisho kabisa ambaye watano nimemweka mwisho. Unajua ukiwa kwa mwisho wewe maana yake ndio mkubwa na ndio wa mwisho. Nafunga ni mama, utawala wa Mama Samia na serikali yake ndio ilosababisha sasa hivi Watanzania tunajidai kwenye football, tunaheshima kwenye nini? Kwenye football. Mama Samia ametenda makali. Hakuna kiongozi yote aliyojitokeza mbele ya hadhara, mbele ya umma, mbele ya media akasema kwamba naweka kitu fulani, eti watoto wangu wakifanya kitu fulani basi nitawapa kitu fulani. Lakini mbele ya utawala wa Mama Samia yeye ameweka nini? Milioni 5, sawa, na akaweka milioni 10 kwa kila goli ambalo litakafungwa katika mashindano ya nini? Ya kimataifa, na vile vile hata katika mashindano ya AFCON chini ya utawala wake na utawala wa nani? Wa Wallace Karia. Tayari Tanzania 2027 tunaenda kuandaa mashindano ya nini? AFCON. Tayari kuna viwanja vitatu vinajengwa ndani ya Tanzania, Arusha nadhani, Mwanza pamoja na nini? Pamoja na Dodoma. Kwa hiyo unaona kabisa jinsi gani serikali ya mama inavyothamini wana michezo, kwa sababu michezo siku zote ndio ajira, na michezo ndio siku zote inamfanya mwanadamu afanye kitu kinachoitwa recreation, na recreation ndio inamfanya mwanadamu aondokane na mawazo yote yaliokuwa kisaikolojia. Ukiona mtu anajinyonga, maana yake huyu alikosa sehemu ya kufanya recreation na kisaikolojia, alikosa watu wa kumfanya nini, wa kumfanyia psychology ili kumfanya afanye kitu kinachoitwa recreation. Lakini Watanzania wengi tumeamua sasa kuamua sehemu yetu ya kufanyia recreation ni Yanga na Simba, au especially kwenye mpira. Kwa hiyo tunaomba huu mpira ulindwe na serikali, serikali ulindeni mpira, serikali mlinde vilabu vyetu, kwa sababu ndio sehemu ambayo inatupunguza tutoke kwenye siasa tukae kwenye nini, kwenye football. Sasa mfano kama mimi huwezi ukanipeleka kwenye siasa. Mimi naangalia sana mpira. Lakini pindi tutakapoona huko kwenye mpira tunapotea, ndio lazima tutarudi kwenye nini, kwenye siasa. Na tukirudi kwenye siasa, Watanzania milioni 60 mama tutakusumbua. Yaani sikufiche, tukirudi kwenye siasa, Watanzania milioni 60 tutakusumbua. Bora ubaki nao hao 15 au milioni 20. Milioni 40 tuache huku Yanga na Simba.
Twendeni na anga Simba yetu, sisi tutakuwa kwenye chaguzi tupo, tunaendelea na masuala mengine. Sio kama tuongei, tutaongea. Lakini kikubwa tunapokuwa kwenye mpira, basi huwa tunajisahau, mpira unatusaulisha. Kwa hiyo tunaomba utulindie vilabu vyetu. Utakaona uongozi unaenda pembeni, basi waite hivi vilabu ni vyako. Vilabu vimeanzishwa 1935 kwa 36. Yaani Yanga 35, Simba 36. Lengo na mazumuni kuikomboa nchi hii. Watu washatumika, washaikomboa nchi. Sasa wanatakiwa wale matunda yao, vilabu vyao vilindwe. Kwa hiyo tulindie vilabu vyetu. Umeelewa bwana? Kwa hiyo moja kwa moja mama mia, I say thanks to you. Sawa, wewe ni kiongozi wetu uliokuwa kiongozi mwema na unaweza, kwa sababu people nani, most of the people, sawa, they believe that, sawa, woman always wanakuwa out of gender balance. Sawa, kwamba wanawake hawawezi, lakini mimi chini ya utawala wako nimeona wanawake wanaweza, sawa wanawake wanaweza na wanawake wana nguvu. Kwa hiyo moja kwa moja nakuomba mama, visimamie vilabu vyako, simamia mpira wako na msimamo wako ule ule. Na sisi tuko pamoja na wewe. Uchaguzi wa 2025 mama, tuko pamoja. Kura nyingi sana utazipata. Na nitatumika sana kwenye nini? Kwenye kampeni. Yaani wewe kampeni ikianza tu wewe taja kabisa GB, anza kazi yako. Alafu shughuli utaiona. Kama unavyoona huku watu wanavyopelekwa na huku watu watapelekwa mpela mpela vile vile. Yaani usiwe na wasiwasi, vitu vyote vipo hapa ndani ya kichwa. Kwa hiyo mimi nashukuru na I say thanks to government of Tanzania, I say thanks to government of Wallace Karia, TFF, I say thanks to government to Young Africans, I say thanks to government of Simba Sports Club na government za Azam na timu zote ambazo zinashiriki katika mashindano yote ya mpira wa Tanzania. Thanks na mashabiki wote, I say goodbye. Na baba mwenye nyumba anafukuzwa kwenye nyumba yake na mpangaji. Eh? Mimi na bwana namuona mwenyekiti hapo ndo anzilishwa hili tawi. Na slogan imetoka kwenye mdomo huu. Sawa eh? Yaani mimi ndo mwanzilishi wa tawi. Yaani wakitaka kunifukuza wang'ong'we vitu vyao vyote, mimi naenda nalipa kodi. Sasa hivi nina wafadhili wengi na uwezo wa kununua hata hii sehemu. Umeelewa? Mimi ndo mwanzilishi wa tawi, kwa mimi ndo baba mwenye nyumba. Ndio maana nikakwambia mpangaji siku zote anapopangishwa hawezi kufanya nini? Hawezi kumfukuza baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba atabaki kwenye nyumba. Na ile ilikuwa ni jaziba. Kama mimi nilivyotoa ile jaziba na wao walitoa jaziba. Kwa hiyo hapa vyuma vimeumana. Kwa hiyo mimi ni mwanachama wa Simba na mimi bado ni mwanachama wa Karume Unstoppable, bado nipo na mimi ndo msemaji wa Karume Unstoppable. La pili, Zanzibar nitaonekana na viongozi, sina ubaya nao, sina ubaya na Ahmed Ally. Umeelewa? Yaani hata sasa hivi namba zangu zipo, wanipigie simu muda wote. Mimi napokea, tunapeana ushauri na wakitaka wanilaumu, wanifanye nini, waniseme. Mimi ni mwanachama wa Simba. Wale ni viongozi wangu, siwezi nikawafanya nini nikawatenga kwa sababu bado wapo. Kwa hiyo nitaendelea kuwa nao na siku zote kwenye clip zangu angalia, huwa naheshimu uongozi. Hata kama si kitu sijalizika nacho, huwa naongea, naweka sawa, alafu unafanya nini? Naheshimu uongozi. Kwa hiyo kazi ni kwa wanachama, mimi kazi yangu kutoa elimu. Sawa eh? Kwa hiyo mpokeaji anayejifunza, sawa eh? Ukitaka isome, fanya revision, uiweke kichwani, sawa? Usipotaka siku ya mtihani utakuja utafanya nini? Utakuhukumu. Mengi niliongea. Sawa eh? Ambao tayari yashafanya nini? Yameshajitokeza. Niliongea jamani, tusiweke vipolo kwenye ligi. Hivi vipolo vitasababisha Yanga atakuja kutuacha pointi nyingi, kumpata tena itakuwa ngumu. Hapa hapa zimebakia pointi tatu, pointi mbili. Yanga tumkamate hapa hapa. Akitia mguu tunatoa nini? Tunatia mguu. Watu walinitukana matusi mengi tu. Lakini mimi ni Muislamu, huwa mara nyingi nasamehe. Nimewasamehe mashabiki wa Simba mwenyewe, lakini mwisho wa siku wao wameona hawa wanajirudia tena mimi. Hey, GB uliongea kweli bwana, hivi vipolo havifai. Kipolo shehe kinahitaji ndimu nyingi, na ndimu sasa hivi mvua zimeadimika. Umeelewa? Kipolo kinahitaji friji, umeme sasa hivi unakatakata kwa sababu ya mvua. Kwa hiyo vipolo vingi vinachachia kwenye friji. Matokeo yake sasa hivi tumezidiwa pointi 12, tuna game moja, tuna kipolo kingine. Kwa hiyo mimi huwa naongea vitu ambavyo viko straight. Umeelewa? Wewe ukitaka kunipinga mimi uwe na data. Niliongea tena jamani, Robertinho tochi. Tuko kwenye mapango, huyu ndio mwanga wetu, anatumulikia shimo lile. Watu hawakuelewa ule msamiati, wakaongea mengi. Umeelewa? Wewe unatuletea hadithi za kale hapa, unatupigia hadithi sisi. Sijui nini, nenda huko babu wewe. Nikamwambia sawa mimi babu, lakini mtaujua umuhimu wa nini wa mtu mzima. Umeelewa? Hii ngoma tambaza, hii ngoma Azania, hii akili nyingi. Umeelewa? Msamiati mdogo tu kabisa. Na nikawaeleza jamani, shimo ndio klabu bingwa ambao ndio pango. Pangoni hivi unaweza ukaingia utoke hivi hivi. Pangoni lazima uingie na tochi, na mule huwezi ukaingia na tochi ya sola. Ukiingia tochi ya sola jua lipo. Mule unaingia na beti, beti ni wachezaji. Leo unatolewa Moses Phiri, unatolewa na Bareki. Wanaondolewa. Unakuja unaletewa Jobe na nani? Na Fred Mike. Mwalimu anachukua zile beti anazitia mle ndani. Beti hazitoi mwanga. Anasema ni afadhali hizi mbili zilikuwa zinanipa mwanga angau mdogo, lakini nilikuwa naona. Hawa wasioni kabisa, kawachukua kaweka pembeni. Kuweka pembeni zile beti manake hawa wachezaji hakuwatumia kwenye mashindano nini? Ya kimataifa ile klabu bingwa hapo robo finali.
Na National. Sio kucheza, kaja kuingiza mwishoni kabisa. Kaona betu hizi hazifai, zitanyozesha nini? Tochi yangu. Tochi nyingine tulioiokota ni Benchika. Tochi tulioipoteza ni Robertinho. Unaona? Mimi natumia misamiati. Yaani unatakiwa uniulize, Jibii, kwa nini unaongea hivyo? Swala la hawa watu wa pembeni kuja kuingizwa kwenye bodi niliongea, jamani kuna bwana ana chumba chake. Katika kile chumba kaweka dagaa. Anafungua akachukua dagaa kutumia na wakuta panya wanakula dagaa. Yeye kwa hasira zake kafungua, na panya mnakula dagaa zangu nitakukomesheni. Kafunga mlango kaenda kutafuta mipaka kaingiza mle ndani. Wale paka sasa na wale panya wote wakawa wanakula dagaa. Sasa wewe paka amkamate panya, panya shughuli yake pevu mpaka umkamate umle. Akaona ni yani ni bora lile shombo, akawa anakula dagaa. Kwa paka anakula dagaa, panya anakula dagaa. Umeelewa? Tafsiri yake hii maana yake nini? Bwana mwenye chumba ni Mo ndo mwenye Simba yake. Umeelewa? Dagaa ni sisi watu wa Simba, chumba ni hii logo, klabu ya Simba. Umeelewa? Panya wawili ni viongozi. Sio kama nimwambia viongozi wangu panya, ni mfano. Ndio viongozi wetu. Wanawatafuna nani wanachama wao pamoja na nani na mashabiki wao. Hawa pembeni ndio hawa nani? Wale walioingizwa ndani kwenye nini? Kwenye ushauri wa bodi. Matokeo yake washauri wao wenzao vizuri, timu inayumba sasa hivi, timu inaenda hivi. Jazi linaenda nini? Linaenda mlama. Kwa hiyo mifano mingine mnatakiwa waandishi wa habari muulize, Jibii hapo unamaanisha nini? Nyie mnabeba tu, mnachoangalia nyie viewers tu. Jifunzeni. Nyie mnaangalia Jibii kashaongea hapa, mwanangu Goma faso ta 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 ta, wanashuka tu pale, wewe unafurahia. Angalia kilichokuwa mule ili kesho ujue unaniuliza nini. Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa sisi kama wana Simba tuko pamoja, hatuna wasiwasi wa aina yoyote. Zanzibar mimi nitaonekana sina bifu na kiongozi wala sina bifu na nani? Sina bifu na nani? Na Mediali ambaye ni msemaji wangu.
Na pale ulikuwa shabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba, shabiki wa Simba alikuwa anataka kuongea na wewe.
Halo, halo, halo. Vipi hali?
Halo.
Nani ya chini
Nipo vipi?
William Simba naongea.
William Simba, niambie ndugu yangu.
Kwanza pole sana kwa yaliyokukuta.
Nashukuru Mungu kaka. Watu wa Yanga na Simba wasikae pamoja. Mimi nakupa mfano. Mwaka 98, if you remember, 1998. Yanga anaenda klabu bingwa, Simba anashika nafasi ya 4. Umeelewa eh? Yanga anapewa wachezaji watatu na Simba. Yaani anaazimwa. Sio anapewa wasajili, anaazimwa. Kipindi kile sheria ya klabu bingwa inaruhusu. Umeelewa? Wanaazimwa Alphonse Modest, wanaazimwa Monja Liseki, wanaazimwa na nani na Shaban Ramadhani. Wote hao ni wachezaji wa Simba. Monja Liseki na Alphonse Modest wanatoka wapi? Mtibwa, wanasajiliwa na Simba. Nani Alphonse nani Shaban Ramadhani, umeelewa? Anatoka Small Simba, analetwa hapa na nani? Na Simba. Lakini wanachukuliwa watatu wanakabidhiwa Yanga. Bwana wewe unaenda klabu bingwa, nenda nao hao. Ni kizazi nyie cha nyoka cha sasa ndio mnasababisha mpira umekuwa uadui, sio nini utani wa jadi. Lakini Simba na Yanga hatuna ugomvi. Sasa hivi mimi kuja kusaidiwa na mwalimu kunifuatilia pale polisi kutolewa na Yanga kupewa wachezaji watatu. Hivyo unapoona kikubwa ni kipi? Umeelewa? Not only that, so to be given three player, but also even our what? Our chairman ambaye alikuwa Adelage, rais wa Simba wa kwanza Adelage. Yanga anakuja kucheza na Rangers ya Zimbabwe hapa. Yanga hapa imetoa sare. Umeelewa? Imetoa sare ya bila bila. Viongozi wa Yanga wamevurugana pale, sio wamefungwa kitu kama moja sijui. Wamevurugana wanatiana bakola Jangwani. Kipindi kile uongozi sio kama hivi. Polisi haingilii. Yaani unatoa mikwaju ya kutosha. Alafu unaachia timu. Watu wanakuja mpaka nyumbani kwako. Umeelewa? Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi serikali ya Mama Samia imenyoka iko hivi. Ndio maana unaona watu wote wanafuata nini? Wanafuata sheria na kanuni. Lakini kipindi kile watu bwana wakikwambia bwana tuachie timu yetu, ujue iache. Umeelewa? Watu wanatiana bakola Jangwani pale, gunia la bakola limekaa pembeni. Kinangozoma matunda, watu watiana bakola. Adelage anaibeba timu. Yanga wamesahau kama wanatakiwa wakacheze mechi ya marudiano. Adelage anaichukua timu bado siku mbili, anaipeleka Zimbabwe. Adelage ni nani? Si mwanachama wa Simba? Si ndio alikuwa rais wa kwanza wa Simba? Sasa wewe ushangae leo mwalimu eti kuja kunitoa mimi polisi au kuja kusaidia mimi kutoka polisi. Ni vitu vya kawaida sana.
Jakaya tusaidie kiwanja. Jakaya tusaidie kiwanja.
Jakaya Mrisho Kikwete katupa pesa, kaongezea hela kuja kutengeneza nini kiwanja. Ahmed Karume ameongeza hela kutengeneza lile jengo pale. Si umeelewa? Makonda anakuja anatoa uwanja, si mtu wa Simba Makonda? Si ndio? Katoa uwanja wapi? Kigamboni amewapa Yanga. Simba na Yanga hatuna uadui. Tatizo sisi mashabiki tunashindwa kuelewa.
Mpira wetu tukifanya masiara tunaupoteza. Kwa sababu mpira wa sasa hivi tofauti na zamani. Sasa hivi mpira ni zaidi ya nini? Ya ushabiki wa utani wa jadi. Sasa hivi kuna trademark zimeingia, kuna GSM kaingia, kuna Mo kaingia, kuna Azam kaingia. Hawa wote ni watu wa biashara. Kwa hiyo wao kazi yao ni kuangalia kukuza brandi zao. Sasa ili akue mwingine mwenzake anatakiwa afanye nini? Ampromote. Hawa wazuri lakini tuwe nao makini. Hawa wana positive effect, wana negative effect. Hili ni darasa kubwa, nitaita place nitalizungumzia. Lakini naogopa. Lakini sasa hivi huu adui unaotengenezwa huu, ungekuwa mpira mtupu wala usingeuona. Uadui si ukishafungwa shehe, unachekwa siku mbili tatu, lakini hapa kinachoendelea sasa hivi ni zaidi ya nini? Zaidi ya ushabiki, ni uadui. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi hizi brand za kibiashara, huyu anataka mshushe huyu ili akae juu, huyu anataka mshushe huyu ili akae. Azam yeye kaka katikati, huku ukishuka anasogea huku. Yaani Azam alivyo kama vile unavyoona vita ya pili ya dunia. Marekani alikaa pembeni, kawaachia Urusi, yani socialism na capitalist wapigane. Yani Ujerumani pamoja na nani? Na kina Urusi, kina China, kina nani. Alafu Marekani akakaa pembeni. Yani akawa kama interested of them, but they check so what's going on. Yeye ana kazi yake, anakwambia mimi natoa misaada, tukipigana wote hapa tutakufa na njaa. Lakini mwisho wa siku alikuwa na target yake. Target yake ilikuwa ipi? Kwamba nyie mkishapigana lazima mtafanya nini? Mtasuffer consequence about economic, what economic issue. Yeye atakuwa superpower, na kweli alifanikiwa baada ya vita kuisha 39 sio 40 na ngapi. Marekani mpaka leo ni superpower. Sijui umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa tunatakiwa tuwe makini. Yaani Simba na Yanga hatuna uadui. Huyu anayesema kwamba swala mwalimu Yanga sikuja huko ndo mtu wa Simba. Kwanza mimi napigwa simu sasa hivi kwenye WhatsApp yangu na watu karibu 6,000. Wewe ushawahi kuona group lina watu 6,000 mpaka 10,000? Umeelewa? Lakini kikubwa wananipigia simu, nasikiliza maoni yao. Yaani mimi ukiniangalia sasa hivi tunaona niko busy. Nasikiliza maoni ya wana Simba Tanzania nzima mpaka Kenya, Uganda kote napigwa simu. Saudi Arabia nimepigwa simu jana. Leo nimepigwa simu kutoka Oman, Marekani napigwa simu, Canada. Kuna wana Simba kule wanaumia. Kuna mtu mimi kanipigia simu machozi, nawaambia viongozi wangu. Kuna mtu yuko Zanzibar na mpaka namba yake nayo, na hata mkitaka tumpigie simu live, ameparalyze kwa sababu ya goli 5. Yuko Zanzibar, akili ndai. Hata msafu uko ndani ukiniletea hapa. Jana mimi nimeongea naye, anaongea analia. Simba mimi nisababisha ni paralyze, lakini sasa hivi kidogo nina ile morali kwa kusikiliza maneno yako. Unaitetea Simba kweli, Simba itajijenga. Chuma 5 zile mtu kaparalyze mpaka leo ana stroke yuko kitandani. Wewe unafanya mchezo huko Mbinga, sio hapo watu wanakufa huko. Vingine havitangazwi. Kwa hiyo viongozi wetu wawe makini na hivi vilabu. Simba Yanga ni vilabu, sio vilabu vya kuchezea. Umeelewa? Swali lingine la mwisho.
La mwisho kumalizia, kuna maoni
Mbona wewe tuwe kihelehele?
mashabiki.
Mbona chatu anaishi na mbwa? Au mtoto wa kike afungiwe chumba kimoja na mwanaume lijali afu kipindi kama hichi cha baridi? Jibu nadhani umelipata. Mimi ni Simba na nitabakia kuwa Simba. Kwanza mimi nikienda Yanga, maana yake tushaua nini? Upinzani. Kwa sababu mimi naamini Yanga inafanya vizuri kwa kupitia nini? Kwa kupitia maneno makali ya Simba. Na Simba itafanya vizuri kwa kupitia maneno makali ya nani? Ya Yanga. Mimi nilitoa clip kwamba bwana nitafanya nini? Nitajiunga na Yanga, nitavaa jezi Yanga kama Yanga ataenda robo finali. Ile clip alionyeshwa wachezaji wa Yanga, Pacome alionyeshwa analinganishwa na Chama. Mimi nikamwambia wewe Pacome ni kijipu uchungu. Chama ni jipu kubwa la tambazi. Pacome alivyoonyeshwa akasema nitawaonyesheni. Si umeona show aliyoifanya Yanga pale? Belouizdad kafa goli ngapi? Chuma 4. Kila akicheza wale wanamfikiria GB 64. Kila akicheza wanamfikiria GB 64. Wakaenda robo. Nusu finali nikawaambia, nikamshauri mpaka Gamondi. Jamani mimi ni mtu muhimu ujue. Nimemshauri Gamondi usiende na mfumo wa kufunguka. Ukifunguka Mamelodi anakutia 8. Gamondi akaona huyu mwamba akashaongea unaweza nikapigwa kweli 8. Umeona ule mfumo ulioenda nao kule? Watano watatu wangapi? Wawili. Yanga imedefense, imepata sare, imepata goli, wamezulumiwa, wametoka kwa heshima. Kwa big up to them, wako kwenye fomu nzuri, huwezi kupinga. Kwa Yanga na Simba hatuna nini? Hatuna uadui, ila siwezi kwenda nini? Kwenda Yanga. Chatu hawezi kukaa nyumba moja na nani? Na Simba. Hata mimi na wewe tukifungiwa humo ndani sasa hivi na mafeni haya yanapiga. Ah, uponi. Mimi nakula madawa kila siku ya Dr. Maliki. Nasema asante sana.
Yetu.
Naam.
Bwana, sasa mimi hapa nataka nimsupport na mimi chochote kitu.
Sawa, nitashukuru kaka.
Sababu lengo letu sisi ni kujenga. Wewe utanitajia namba yako hapo. Lakini chochote kitu ndugu yangu cha kunywea nywea uji.
Uzuri wake leo sawa Waandishi wa habari ambao wanasambaza kwamba mimi watu wa Simba mmenitenga na mnitaki, hii simu imepigwa live hapa na wapo niko kwenye place. Kwa hiyo wanasikia. Sasa ngoja nikutajie namba, sawa Wajue kwanza unatoa shilingi ngapi. Alafu wajue kwamba wana Simba wote tuko pamoja.
Namba yangu ni kama ifuatavyo. 0
Ngoja basi hapo. Ngoja niwe na naniu. Ipo hewani. Ipo hewani hiyo namba.
Hiyo namba ipo hewani, ndio hiyo hiyo inaishia na 63, ndio hiyo hiyo.
Basi ngoja niwe natuma kabisa na hela hapa ili kusudi waone na message.
Ah, inaingia.
Au wanaosema Simba inakutenga, sisi tuko pamoja na wewe, na wakati mgumu kwenye maisha hutokea. Hata Nelson Mandela alipokuwa anaitetea nchi yake alifungwa zaidi ya miaka 27.
Sawa sawa.
Kwa hiyo usiogope haya yanayokukuta, kwa sababu ni hatua ya kuijenga Simba yetu.
Sawa sawa kaka.
Una namba ya Tigo Pesa?
Nayo.
Haya, naomba utaje namba ya Tigo Pesa hapo sasa hivi.
Haya, 0678
0678
68
68
29
69.
29
Irudie tena 0678
0678 68 29, yani 29,
68 29
alafu 63.
63.
Jina linatoka jina la mama watoto Asha Kivuruga.
Acha Kivuruga, si ndio?
Mtoto wa Tabora
Sawa sawa, Acha Kivuruga, huko sahihi. Mimi hapa ni William bwana, kama shabiki nimeona tupunge mkono pia, tuipige sana kelele. Nadhani ukiangalia kwenye simu yako hapo kuna kaujumbe ka message.
Ndio.
Utaangalia hapo imetoka kwa William Johnson.
Haya, hebu angalia hiyo namba.
Angalia hapo namba tu confirm. Tuko pamoja na
Confirm anataka ajue.
Mwisho 51.
Haya, poa, ngoja niangalie ili waandishi wa habari nao wajue.
angalia hapo, angalia na kiasi jina imetoka kwa William. Kwa hiyo tuko pamoja kaka GB 64, usiogope kusema lolote kwa Simba yetu. Sisi tuko nyuma ya kwako.
Haya, sawa bosi wangu.
Kwa sababu jambo lilitokea kwa namna moja na wengine majukumu ndio hatukuweza kufika polisi. Kwa hiyo usiogope watu waliofika polisi wakaonekana wana mapenzi na wewe kuliko sisi wana Simba.
Hii hapo 50,000. Sawa sawa.
Wenyewe tunajua lengo letu, tunaongea kwa machungu, lengo letu ni kuijenga Simba. Simba sisi haitupi fedha, haitupi maradhi.
Haya, sawa kakangu.
Tunachokihitaji kwa Simba ni furaha. Mwamala umesoma?
Mwamala ushasoma tayari. Asante sana. Imepatikana 50,000. Nashukuru sana.
Sawa, tuko pamoja kwenye jambo lolote, au walikupigia simu yako ni familia. Kwenye jambo lolote, sehemu yoyote ambayo unakwama, unasema hela ya mafuta inahitajika, hela ya nini, bado uiongelee Simba yetu.
Haya, sawa, hamna tabu bosi wangu.
Usiache kupaza sauti, sisi ni mwanangu.
Sawa sawa, sina tabu.
Tunakushukuru sana GB 64.
Haya, asante sana. Thanks a lot my brother.
Endelea kuongea hata GB zikifika GB 200, sisi tuko pamoja na wewe. 64 tunaona ndogo. Endelea kupaza sauti.
Haya, hamna tabu kaka.
Tunakushukuru sana.
Asante sana. Umeona eh? Kwa hiyo jamani, mimi nipo na Simba yangu. Hao ni wana Simba, huyo ni mwanachama wa Simba. Umeelewa? Huyo ni mwanachama wa Simba ambaye amefanya, ametuma shilingi 50,000 kwa ajili ya pole kwa GB 64. Mimi nasema asante kwa brother yangu ile, big up to him. Kwa hiyo mimi kama kuna swali lingine lolote.
La mwisho. La mwisho.
64, kuna baadhi ya watu walikuwa wanahisi kwamba nyuma yako kuna nguvu ya watu wa Yanga unapokea maokoto kwa ajili ya kuzungumza hivi.